That favor. Hauwezi ipokea hata nikitoa jasho hapa kusema hivyo, huwezi. So you must position yourself in a manner that favor can locate you. And you must agree with favor for favor to locate you and work for you. So there is a way, and there are other ways that you can obtain favor. Number one, being a good man. Being a good man. Proverbs chapter number 12, verse number 2. Somebody to read it for us. I want a quick reader. Mtu ambaye anasoma haraka haraka kwa sababu nataka nimalize ibada. Hallelujah. Blessed are the invited preachers who keep time, for they shall be invited again. So please read it for me very fast because time. Proverbs chapter number 12 verse 2, if you get it.
It says, A good man obtains favor
Yes. A good man obtain favor from the Lord,
but a man of wicked devices will he condemn.
but a man with a wicked devices, the Lord will condemn him. So if you must receive favor, even in a service like this, if you must walk in favor, you must be a good man. Hallelujah. The goodness that the Bible talking about here is not the goodness of appearance, your face or your dress or whatever. It is the inward goodness. Uzuri wa ndani ambao ukiwa mzuri ndani itatokea nje. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says a good man obtains favor from the Lord, but a man with a wicked devices. Hey, mtu ambaye mambo yake ni njama njama mabaya na watu wengine. Yaani uko na njama njama na majirani, uko na njama njama na marafiki, uko na njama mbaya mbaya na watu, wewe Mungu anakuhukumu. Mungu anakuhukumu. Huwezi pata favor hata ukiombewa na nani, huwezi pata favor. To be honest with you, you only receive favor when your ways are right and you are a good person. You are a good person. Your dealings are good. Your business is good. Your conversations are good. Mambo yako ni mema, ni mazuri. Mungu anakupa kibali. Unapata kibali kwa Mungu na wanadamu. Lakini mtu mjeuri hawezi pata kibali, utapata wapi? Wapendwa, nimekuja kukuambia kuwa mtu mzuri, badilika. Kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema. And I'm not saying that you are evil, but I'm saying you know yourself. And when the Spirit of the Lord is speaking on an altar like this, you receive what belongs to you. Na usianze kupeleka neno kwa mtu mwingine ambaye hakukuwa kwa ibada, ati hiyo hapo kwa uzuri ni ya mama nani ndiye anakuanga na kelele sana. Hata angekuwa kwa ibada hapa ingekuwa mzuri, yeye ndiye angesikia. Take your word and go home with that word. Let it help you grow. Bwana Yesu asifiwe sana. Change your ways. Be a good woman. Be a good man. Be reputable. Yani, is there one like, yani, I'm trying to look, reputation yako iwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Let people talk well of you. Waseme huyu mama ni mama mzuri, huyu mwanaume ni mtu mzuri. Hallelujah. Reputation yako iwe sambamba. If you go to look for a job, you go with your CV, isn't it? Huh? Wangapi wanaandikanga CV yako kwamba wewe you are a murderer? Me, I am here, I'm looking for, but I have murdered 7 people. And you see, if you employ me here, I will work hard, yes, but occasionally I'll be stealing your money. So know that in mind. If you employ me here, I'm a hardworking person, but 40% of this company and whatever will be disappearing. Then you say you have left your CV there and you are waiting for a call to go and be employed. How many can do that? No one. You instead you'll write, I'm a diligent person, hardworking. Mambo mazuri sana ili ipendeze employer. Sasa mambo haya mazuri lazima yawe ukweli kwamba you are a good man. Not just by talk, but let it Be something in you. A good man obtain favor. Be good to people. My friend, let me tell you, people carries what you want in life. People carries what you want. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamebeba vitu ambazo tunahitaji katika maisha. Sikudanganyi. Zile vitu unahitaji hapa duniani haziko mbinguni, ziko na watu hapa duniani. Kuna spiritual blessings and kuna physical blessings or material blessings. Hakuna material blessings or physical blessings ambazo ziko mbinguni. Mtu asikudanganye. Hata ukiomba Mungu shuka, Mungu shuka, ushawahi na Mungu ameshuka? Ati Mungu shuka, na hakuita ni baba shuka. Shuka leo, Mungu nitembelee leo. Ati Mungu sasa unaona amekuja, mimi ni Mungu. Umeomba sana na nimekuja sasa nimekutembelea. Mzee, ishawahi onekana? Huyu mzee ameishi miaka nyingi kutuliko wengine wetu. Mzee, ushaona Mungu na macho yako? Akikuja kwa living room pale baba, sasa Mungu anabonga story na wewe. Ati mimi ndio Mungu. Hakuna. Lakini Mungu anasatumia Moses kama mimi nikikuja kwako baba, tukakaa chini tukaongea mambo ya mbinguni, labda Mungu ananituma na message yako nikakupatia.